Tanzania na China ni nchi mbili zenye historia ya muda mrefu, ni nchi mbili marafiki, ni nchi mbili zilizokuwa na viongozi waasisi wa nchi hizi ambao waliendelea kuiunganisha nchi hii kwa pamoja, na urafiki huo uliosimamiwa na Mheshimiwa Mao Zedong kutoka China na Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, ndio wametufikisha hapa. Kwa hiyo wageni wetu ambao mmefika leo Tanzania, tunaomba muone kabisa mmefika kwenye nchi sahihi ya utalii ambayo ni nchi yenu pia Tanzania, na muendelee kufurahia vivutio vilivyoko hapa Tanzania.
Kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, nawashukuru sana kwa kukubali kushiriki katika ziara hii ambayo ni sehemu ya mpango mkubwa wa nchi yetu wa kuongeza watalii kutoka China kutembelea Tanzania unaofahamika kama New Horizon Tour Africa. Tafadhali jisikieni mko nyumbani. Watu wa China ni marafiki zetu wa jadi na marafiki wa wakati wote, all weather friends. Kwa hakika ni ndugu zetu wa dhati. Kwa hiyo karibuni sana.
Kwetu hii ni hatua kubwa sana katika mafanikio ambayo sekta ya utalii nchini imefikia katika kipindi kifupi cha uongozi wa Rais Dr. Magufuli. Na ndoto yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuhakikisha tunakuza sekta hii, na ili kutimiza azma hiyo tumeamua kuwekeza mahususi katika nchi mpya tano za kipaumbele cha pili, ukiacha nchi za kipaumbele cha kawaida kwa maana ya traditional source countries ambazo tumekuwa nazo kwa muda mrefu, kwa maana ya nchi za Marekani, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa na Uitaliano. Sasa uelekeo wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuweka kipaumbele cha maksudi katika nchi za China, nchi ya Israel, nchi ya Oman na nchi zote za Ghuba pamoja na nchi za Australia na Urusi.